Hustler, Hustler, habari zenu? Mimi naitwa Isaac Maigua Mwaura Muthungu wa Ruiru, na hiyo ndio jina yangu, Mheshimiwa Deputy President, na nimedeclare the other day kwamba mimi sasa officially niko katika Hustler Nation, na hapo hatutishiki na hatubanduki. Kwa sababu ya nini, Mheshimiwa Deputy President? Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni kama sisi. When you look at you, tunaona mwenzetu. Na mimi najua hata wakati tunaongea mambo ya availability, Deputy President, wewe ni available, tukikupigia simu unachukua. Na let me give you a very good example. Huyu kijana ambaye ameimba hapa anaitwa Kamondo. Tuliongea na yeye 2 days ago, akaniambia angependa kuperform hapa. Leo hii hata amesalimia Deputy President kwa mkono yake. Si huyo ndio rais ambaye tunataka? Lakini niliongea kule Msambweni na jana nilisikia kule Mululu watu wakiongea kuhusu hiyo maneno, na mi nasema kwamba mimi ni mtu mdogo sana, mdogo mdogo sana. Kwa Wakenya hao wote, mi ni mtu mdogo. Hata wale watu ambao nawakilisha ni watu ambao ni wanyonge, lakini wakati tunaongea hii maneno, tumefundishwa kama Wakristo kusema ukweli, kwa sababu nikisikiza ground yangu ya Ruiru, hivyo ndio watu wanasema. Watu walemavu wanasema hivyo, wanasema kwamba hii ni chance pia ya mtu ambaye hana background kama ya zingine tunajua, hata yeye aweze kutawala Kenya. Na mimi najua kabisa, muniombee sana, kwa sababu kama vile ambavyo Malala alisema kule jana na Mheshimiwa Rigathi amesema, sasa fimbo ndio inatayarishwa, sababu kusema yale ya maneno ambayo tunajua ni ya ukweli. The Bible says the truth shall set you free. Na watu tu, wakati tuko katika hii siasa, hata sisi wenyewe tuko na maono makubwa sana. Mimi mwenyewe ningependa kuchaguliwa kama mbunge wa Ruiru, sio kuwa nominated kila wakati. Hiyo nao pia ni maono makubwa. Na tukiangalia Deputy President, you are now 54 years old. Sasa hawa vijana wengine wa miaka 50, 40, 30, 20 wajipange na wewe, tusongesha hii Kenya mbele, na tukue watu ambao ni waaminifu, kwa sababu tulisema ya Uhuru 10 na ya Ruto, ya Uhuru 10 na ya Ruto 10. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea zaidi, niseme asanteni sana, na tutabaki hapo hapo. Deputy President, tuko nyuma yako na Mungu pia ako na sisi. Asanteni sana.
Asante sana Seneta Mwaura.